Tuache watu hapa amani, washughulikie ili.
Twende wapi? Haya. Lia hiyo. Ndio.
Seneta kama ameshafika hapa leo, tunataka tusikie usiku watu wetu wamelala wapi? Kwa nyumba. Leo tunataka tusikie wanawake wamepikia watoto wao.
Amani ndio tunataka.
Nikiongelesha wananchi, nikiwaambia wachukue namba yangu kama iko askari na labda hawatoki Luanda ambaye wanaenda wakihangaisha hawa, wanipigie simu, nitaenda kutuliza hali. Kuna pikipiki ambaye zimechukuliwa nne leo siku ya asubuhi.
Zilichomwa, walichoma jana, walichoma jana, walichoma ine,
Haya ya jana hamukuwa mumeniambia, ya asubuhi hiyo nilishuhudia na nimeenda mpaka pale na tumeenda na County Police Commander ya Vihiga na tumeongea na OCPD ya Yala.
walichoma ine.
Pikipiki zenu nitaziendea. Nitaziendea, najua ni salon, nitaziendea. Ninawashukuru sana watu ya Munungo, watu ya Luanda kwa kudumisha amani. Nyinyi kila wakati ni watu ya kudumisha amani na tunashirikiana na nyinyi, na hata Madam Pamela anajua hivyo.
Mtutolee askari tufanye kazi bwana.
Kwa hivyo tuko pamoja nanyi kama OCPD wenu, mimi ni mtumishi wenu. Siko hapa kuhangaisha mtu. Na kuna kitu ambaye mimi naambia nyinyi. Mimi sipendi damu na sipendi kuona mtu akiwa amepigwa risasi ama anakufa kumwaga damu. Niko hapa kuprotect nyinyi na mimi ni mtumishi wenu, na kama iko shida yote hiyo pikipiki inasemekana jana ilichomwa. Yes.
Ine, 4, 4.
Haya ni sawa. Kesho mtakuja leo baada ya hii enda police station Luanda, andikisha number plate ya pikipiki yako. Ni sawa. Hiyo tutaenda tutasearch kwa NTSA. Alafu tutafuatilia mahali imechomwa, tutachukua sikiwa kama exhibit, alafu maneno yenu itachunguzwa.
Isiingie huku kwetu. Kama huku kwetu hakuna shida, kule ndio iko shida. Maaskari wa huko wapambane huko, wasifuruje watu wakikuja hapa wananyanyasa watu wa hapa. Hiyo tumeelewana, si ndio? Kwa hivyo hii maneno inaangaliwa. Ile kitu ningesema, waziri ambaye anahusika na madini ambaye anaitwa Hassan Joho asilale usingizi Nairobi, asilale usingizi Nairobi. Yeye ndio waziri anahusika, akuje atatue hii shida. Kwa hivyo Mheshimiwa Joho, mahali huko, kama uko kwa kampeni huko Mombasa ya kusema one term, two term, toka huko ukuje usuluhishe hii shida. Na mimi nimeenda mpaka kwa ofisi ya Mheshimiwa Joho, akaniambia atatatua hii shida. Hii shida inaendelea. Mimi nawaomba watu wangu, nawaomba kama bado tunatatua hii shida, tuweke amani. Tuweke nini? Tuweke nini? Kwa sababu jana tuna wenzetu wawili walikufa na mwingine ameumia sana. Sasa tukiendelea wengi watakufa na hatutaki hivyo. Mimi nawaomba nikitoka hapa, ninawaomba nisisikie kwamba mlipigana tena, na polisi nisisikie kwamba mlipiga wananchi.